Dennis Njiru, good morning once again. We heard you earlier on when we were starting the show, but how's the situation there? What are their expectations? Wale ambao wameamka as at now. Willy? Willy Dennis? Willy Dennis Njiru, ama bado pia wewe haujaamka?
Session here live from Naivasha CBD, where we had a very heated debate with the locals here before they left to the flower farms. But we've just been left with a newspaper vendor here and a boda boda gentleman here. They are going to be telling us in a nutshell what the colleagues who have just left to the flower farms have to say. Ndugu, nieleze jina lako, tunatarajia nini leo kutoka kwa bajeti ile ya leo?
Mimi ya kwanza Kiswahili sijua kuongea sana.
Sawa, nieleze tu kwa Kiswahili.
Naweza kwa Kikuyu.
Kiswahili tu hata kama ni kidogo.
Kiswahili kwa budget. Kwa budget tunaweza tamani watu kugusia hii gharama ya mafuta kwanza, waangalie sana. Juu mafuta ndio inachukua kila kitu nchi. Sasa tupunguzie kwanza sana sana diesel irudi penye ilikuwa na petroli irudi penye ilikuwa, tunaweza furahia sana kwa hao. Hayo tu.
Wewe unatumia petroli kila siku. Umeongezea wale ambao ni wateja wako fare na wanasema nini?
Kwa wateja wangu siwezi kuongezea fare. Juu sasa ukiongezea mteja fare, hujui hata yeye amepigwa kama vile tumepigwa. Sasa hapo ndipo tunaulizana tutawafanyia aje? Juu ukiona mimi nikipigwa, wewe umepigwa. Nitaweza aje kuja kuongezea wewe fare?
So mafuta irudi chini.
Mafuta irudi tu chini. Hiyo ndio tunahitaji.
Unangependekeza irudishwe chini kwa kiwango gani?
Ya kawaida tu ile irudi mpaka hiyo 0%.
Awali ilikuwa 170 something.
Yeah, ilikuwa 176. Yeah.
So ulikuwa unabakisha kitu?
176 ilikuwa inabakisha kitu kidogo, lakini saa hii wamekula yote.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu nabaki nayo.
Haya, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Ndugu, nieleze jina lako. Naona unachapa kazi. Angalia huku, angalia huku, angalia huku.
Kwa majina mimi naitwa Michael Wainaina, ni mkaaji wa Naivasha miaka mingi sana. Sasa tukiangazia mambo ya hii budget ya leo, mi budget naona iko sawa, sababu tangu niwe mkubwa budget haijaiteremka, inapandaga juu kila mwaka, inapanda juu. Na kama ni mafuta, mimi nianza kutumia mafuta ikiwa shilingi 48.
Ulianza kutumia ikiwa 48.
So serikali inakuja inapandisha, na mwingine anashukulia hapa, inaenda inaendelea tu. Sababu maisha irudi chini. Sababu za nikikuja hii town shilingi 5, shilingi 1 ilikuwa na value. Mafuta ya taa nilikuwa nanunua kwa lita moja nilikuwa nanunua shilingi 10. So ukiwa na 100 unafanya budget na pesa inabaki na unaenda sherehe. Saa hii 1000 hata sherehe hakuna. Lakini tunazoea tu. Bora uhai na tuwe na uchumi mzuri na kusiwe na vita yote katika nchi.
Nimeona umeanza kutumia mapetroli kitambo kidogo, na ningekuuliza hivi, unahudumu pia katika taxi, wale ambao ni wateja wako umewaweza wamefeel ile bei ya juu ya gharama ya maisha?
Sasa ukifinywa na unafinyana, hiyo si tafadhali. Manake ukiangalia mafuta yamepanda. Saa hii mafuta ni 200, karibu 240 na imepanda. So hata yeye anakubali. Anakubali. Wengine wanakataa, lakini unamuelezea, hata inabidi naye anakubali. Hata sasa hiyo kazi ni ngumu. Kazi imerudi chini sana, sababu ukiangalia mishahara wa watu wengi haijaongezeka, lakini matumizi imeongezeka.
Katika mataifa yale ambayo yameendelea, kuna bei ya kila kitu iko juu, lakini pia mishahara iko juu. Ndio Wakenya wengi wanatorokea Kenya, wanaenda kuishi katika mataifa ya kigeni. Ungependa labda hilo lifanyiwe kwa wale ambao ni wafanyikazi?
Shida hapa tunao Kenya, kazi inaenda vice versa. Wenye wanafanya kazi ngumu mshahara duni, wenye wanafanya kazi rahisi mshahara kubwa. Ukiangalia wengi hii mambo nyenye wako katika maofisi. Ukiangalia magari inapita na dereva na mtu mmoja na ni gazra. Wengine wana pikipiki wana miguu, mshahara ni kidogo. Ukiangalia kwa ofisi wanafanya siku 2 ama siku 3 kwa wiki. Wengine wanafanya karibu siku 7 ama 6. Kuanzia saa 2 mpaka saa 11 mpaka saa 12 na mshahara ni kidogo. So nikiangalia kama itasa iende vice versa, baada ukiangalia kama nchi za ughaibuni wenye wafanya kazi ngumu ndio wanapata mshahara kubwa, wenye wafanya kazi rahisi wanapata pesa kidogo. Hapa kwetu ni vice versa.
Naam, asante sana kwa mapendekezo yako. Ndugu, labda tumalizie na wewe, nieleze jina lako na utueleze maoni yako kuhusiana na swala ambalo linaendelea leo, kusomwa kwa bajeti.
Kwa majina naitwa Bernard Mkabana.
Pandisha kofia kidogo.
Kwa majina naitwa Bernard Nanjo Mkabana. Mimi ni fundi wa mbao. Kuhusu mambo na swala la bajeti, mimi ningeomba mambo haswa upande wa uchumi wetu umesoroteka. Ningeomba upande wa mafuta iweze kupunguzwa, ndio at least tuweze vitu viweze kupunguzwa kwa bei, ndio tuweze kujidumu kimaisha, kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Hata jinsi ya kusurvive, kulipa manyumba imekuwa shida kubwa sana. Chakula imekuwa bei ghali, hata kufanya kazi imekuwa shida. Sasa ni kusurvive tu katika hii nchi yetu hii.
Labda kwa wale ambao unatolea huduma yako ya kazi ya useremala ama hiyo kazi ya mbao, umeongeza bei?
Inakuwa vigumu kwa sababu hata mteja wako mwenyewe hana pesa ya kulipa hizo vitu ambazo hata ukiongeza bei itabidi akutoroke ama akose.
Leba, leba.
Hata ukiongeza leba anakutoroka, anaacha kupima hizo vitu kwa sababu sasa mwenyewe hana pesa hata ya kulipa hizo vitu. Yeah.
Inakuwa vigumu.
Inakuwa vigumu sana.
Kwa hivyo tutarajia nini kutoka kwa Waziri Mbadi saa 8:30 hivi?
Mimi ningeomba Mbadi aweze kuangalia masilahi ya mwananchi, aweze kupunguza haswa upande wa budget, upande wa mafuta aweze kupunguza. Na pia hii mambo ya safari, naona kila saa rais ameenda nchi ya nje, ametumia pesa mingi, mara unasikia bunge sijui imetumia pesa ngapi. Aweze kupunguza hiyo budget, at least pesa iweze kuja kwa mwananchi wa kawaida. Yeah.
Ni sawa sawa. Ninashukuru sana kwa wakati wenu. Freddy, umeweza kupata hapo kutoka kwa wakazi wa hapa Naivasha. He said, wakati umesema ulikuwa unanunua petroli pesa ngapi?
Shilingi 48.
Lita moja.
Mwaka 2003.
2003.
Yeah.
Petroli.
Petroli.
Nilikuwa nanunua mafuta ya taa kwa sababu wakati huo mimi ni mafuta tu ya taa. Shilingi 27.5, yani 27 shillings and 50 cents. Najaza kibuyu cha lita 5 na kilikuwa kinanisukuma kwa sababu siku hizo nilikuwa peke yangu. Mambo ni mengi tu hapa Freddy, we'll be keeping watch on the developments around here Naivasha and what people have to say ahead of the budget reading that is about 2:30 p.m. this afternoon at the August House. And before I hand it back to you, the 495 billion shillings expected to go to the counties. The locals here have lauded the move, saying that it will harness service delivery and development around the counties. Back to you in our studios, Fred Indimuli.
All right, Willie Dennis Njiru, ni mimi ndio niko, Annie Odida. Thank you so much for that robust coverage with Wananchi there. But back here in Nairobi, it's all systems go. As you can see on your screen, that's Treasury CS Mbadi on his way to Treasury, but he's taking a look at what we wrote about him this morning. Tumeongea mambo mingi and I can see that's the Business Daily. Hapo ambapo ameambiwa it's a tight rope, sort of. That was People Daily this morning. Calling it Mbadi's new dilemma in funding 4.8 trillion shillings budget. Is it really a dilemma for him? Mnaonaje hapo venye yuko kwa screen? He's making his way to Treasury. Then later on at around 2:30, 3 p.m. or even earlier, 2 p.m. thereabout, he'll be making his way to Parliament with the famous briefcase ile tunajua. Remember, Parliament will be barricaded. Yes, to protect this yes, akienda na budget pale Parliament. Mike Kaguongo is there with the CS and